Unijibu chochote, akunielezea chochote. Hebu niambie ukweli, umefanya nini wewe?
Mimi nahisi unanichanganya. Yaani mimi sikumbuki kitu chochote kile.
Nila msinivuruge. Unajua ile jambo litakuwa kubwa ile. Wewe Chanda singe kasika. Wewe unamjua Chanda? Chanda na hasira mbaya. Mimi nakuonea huruma Nila, sitaki mambo haya yafike mbali yawe makubwa. Mimi nakujua ndio kwanza mdogo. Hauna hata uzoefu katika chama. Hivi kweli mtu apaniki kama vile njiani? Nila, hebu niambie ukweli.
Huyu atakuwa tu na mambo yake mengine. Ila mimi sijamfanya kitu chochote.
Hapana.
Jaribu kunielewa.
Angekutaja wewe? Angekutaja wewe Nila? Yaani mnazidi kunivuruga. Kule anikatalie, wewe unikatalie. Nila, mbona mnaniweka katika wakati mgumu? Mimi najibu nini au nafanya nini?
Ah, nimekumbuka kitu. Chanda alikuwa na ugomvi na anko. Lakini mimi sikujua pale kimeendelea kitu gani.
Ankwako wewe nini? Nini?
Eh.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi Chanda ameniagiza. Yaani anakuita sasa hivi hivi anakuita. Yaani nimeambiwa nitoke haraka nikufuate turudi haraka vile. Anakuita sasa hivi.
Sasa acha nikajiandaa.
Yaani wewe nenda kupeleka mzigo tuondoke maana hata sielewi. Sawa, tunaenda tena.
Mkuu, nilikutana na mkeo njiani, yupo spidi, sijui ananiambia anamfuata Nilam. Wewe unamuita Nilam, alafu kaniambia isitoshe umekasirika. Kila nikijaribu kumuuliza kafanya kosa gani Nilam, kaniambia mimi si mwenyewe sijui, nenda kamuuliza yeye mwenyewe. Ndio mguu kuja kukuuliza Nilam kakosea nini
Mimi Nilam hajanikosea chochote. Isipokuwa tu mke wangu alishindwa kunielewa kutokana na mazingira ambayo tulikutana pale. Alionikosea mimi yule mjomba wake.
wake.
Ndio, yule mtoto wa Mendoza. Ndio alionikosea mimi. Kiukweli kuna siku mimi mfukoni nilikuwa pache, sina kitu. Nikaenda kule anakofanya fanya biashara zake kule. Nikamwambia ndugu yangu, naomba nizike. Niazime shilingi 5,000. Baada ya siku mbili tatu nitakupa. Kwa yule kijana aliweza kuniazima ile pesa. Nikitegemea kipindi hiko nilete nuli langu la mkali. Nikilifukua basi nikija kuuza mimi nitampa pesa yake. Lakini yule tajiri yangu sasa akaniangusha. Bwana, mimi sasa hivi nipo katika hali ngumu. Mazingira yangu yamekaa vibaya, kwa hiyo subiri subiri kidogo ndo nitakuja kuchukua. Lakini pia leo kila nikidiscuss nikitafakari najikuta kabisa kabisa mfukoni mwangu ndo sina shilingi 10. Kwa bahati nzuri nikakutana naye pale njiani. Nikauliza, kijana wangu, naomba uniongezee shilingi 3,000, jumla itakuwa 8,000. Baada ya siku mbili tatu mimi nitakupatia huo mzigo. Kwa sababu yule bwana nilifanya naye mawasiliano, akasema yeye kesho kutwa au kesho anakuja kuchukua mzigo. Kiukweli yule kijana alinitolea maneno machafu, maneno ya kashfa, maneno ya kejeli, tena ya dharau. Mwisho wa siku mpaka kunitukana kanitukana yule kijana kwa ajili ya shilingi 8,000. Tukaanza kurumbana pale, lumbana sana pale. Sasa wakati tunarumbana ndo Nilam akawa anapita maeneo yale akatuona. Mimi nikaona hili mambo yasiwe mengi hapa, ngoja niondoke. Kwa hiyo dhamira ya kumtuma mke wangu kwenda kumuita Nilam, nilikuwa nahitaji kwamba Nilam nije kuzungumza naye hapa kuhusiana na makosa alionifanyia mjomba wake. Hiyo ni dhamira. Amenizalilisha. Amenizalilisha kweli kweli. Sasa mtoto mdogo kama yule mimi ananizalilisha? Anitukane kweli mtoto mdogo kama yule mimi anitukane kweli? Wa nini yule?
Kwa hiyo matusi yote kwa ajili kumkopa 3,000.
Kikweli yule kijana amenikera sana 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 tena sana. Na mimi nasema kwa sababu muda wake umekaribia, basi hapa kazidisha chachu. Amezidisha chachu ya kunitia hasira ya kukamilisha vitu vyangu kwa haraka haraka.
Hilo ni jukumu lako, tunakuachia wewe mwenyewe. Mimi ngoja nikuache.
Haina shida.
Hilo jukumu lako mwenyewe sasa.
Hilo shida haina haina. Ngoma yangu mwenyewe nitajua jinsi gani ya kuicheza. Yaani kijana mdogo kama yule ananitolea maneno machafu mimi? Hivi hajauliza? Hajauliza mimi ni nani?
Yaani yule na zama zake zilivyokuwa zipo karibu ndio atakoma kabisa.
No. Nilamu ndio huyo.
Njoo huku. Kaa hapa.
Mkuu, naomba unisamehe kabla sijajua kosa langu.
Wewe hauna kosa lolote ulonikosea mimi. Hakuna makosa yoyote ambayo mimi nimekosea. Bali mjomba wako ndio alionikosea mimi. Wewe mwenyewe umeshuhudia kwa macho yako mjomba wako anavyonitukana mimi. Umeshuhudia kwa macho yako mjomba wako anavyonidhalilisha. Umeshuhudia kwa macho yako mjomba wako anavyonikemea mimi kama mtoto mdogo. Mimi kukemea mtoto kama mtoto mdogo mimi? Ha? Kwa umri gani aliokuwa nao yule? Anajivunia nini mjomba wako wewe? Mpaka mimi nikemee kama mtoto mdogo. Hivi ananijua mimi kitovu changu kimefikia wapi? Ha? Ananyanyua, anapata wapi ujasiri wa kunyanyua mdomo wake na kunitukana mimi na kuniambia maneno ya kishenzi? Wapi anapata ujasiri huo? Mke wangu, nimetukanwa mimi. Nimetukanwa kama mtoto mdogo. Nimechambuliwa mimi kama kifaranga cha kuku mimi hapa.
Kwa kumbe nini ndo kwa kutukana?
Amenitukana eti kwa sababu ananidai. Unakumbuka siku ile nilikwambia bwana mke wangu mimi leo sielewi. Nikutana na kijana akalazima shilingi 5,000. Kweli ananidai kweli. Lakini pia na leo nilipokutana naye nikamwambia niongeze shilingi 3,000 ili baadaye nitakuja kukurudishia shilingi 8,000 yako. Akaanza kunitamkia maneno ya kishenzi. Kweli mimi kweli wakutukana na mtoto mdogo kama kweli. Sasa basi, Nilam, nahitaji wewe mwenyewe ndio utoe kauli yako. Nimfanye kitu gani mimi mjomba wako?
Mkuu, naomba umsamehe mjomba wangu.
Nila, yaani umefurahia mume wangu kutukana, si ndio? Yaani unaona alofanya mjomba wako ni mazuri? Kweli?
Sasa basi,
Hapana.
kumsamehe au kutomsamehe siwezi kukupa majibu sasa hivi, ila itakapofika usiku ndio nitajua kama naweza kumsamehe au la. Unaweza ukaenda.
Sawa mkuu.
Mke wangu, mtoto mdogo ananizalilisha mimi kweli.
Punguza jazba mume wangu. Wewe unajua kabisa yule ni mtoto mdogo kabisa. Yaani hakuwezi kwa chochote. Mimi najua wewe kitu gani utajua cha kufanya. Najua utalimaliza hili jambo.
Nimekuelewa mke wangu, nimekuelewa.
Najua cha kufanya. Kamshikisha adabu. Mtoto mdogo akutukane.
Mimi.
Basi nimekwambia punguza.
Kaka, leo asubuhi wakati naenda magengeni katika pitapita yangu nikamwona bwana Chanda na mjomba, lakini walikuwa wanagombana. Chanda alimwambia kwamba mjomba anahitaji 3,000, lakini mjomba akakataa, akasema mimi siwezi kukupa pesa kwa sababu kuna pesa zangu ambazo nakudai. Sasa bwana Chanda akahamaki sana, ndo wakaanza kugombana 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 kugombana. Baadaye mimi na anko tukaondoka. Nafika zangu nyumbani, mara mke wake huyo amekuja. Kufika ananiambia, hivi umefanya nini Chanda? Nikashangaa. Chanda? Mbona sikumbuki mimi kufanya kitu chochote? Unajua amenikazia sana. Yaani amenikazia. Nikamwambia, punguza munkari, sijamfanya kitu chochote Chanda. Akanambia hapana, sio kweli. Alafu mimi nikamwambia kwamba ni kweli Chanda aligombana na anko yangu. Akanambia basi sawa, basi tuondoke mpaka kwa Chanda. Tukaondoka mpaka kwa Chanda. Kufika kwa Chanda, Chanda akaniambia, mjomba wako ameniudhi sana leo. Amekuudhi? Ndiyo, tena ameniudhi sana kiasi ambacho mpaka nikataka kumwadhibu. Lakini nimekuta wewe hapa, nataka tujue tunampa maamuzi gani?
Au tunatoa adhabu gani?
Wewe ulitoa adhabu gani?
Hapana, sikutoa adhabu yoyote ile, na siwezi kufanya kitu chochote kwa mjomba wangu. Nampenda sana mjomba wangu.
Wewe una cheo. Ulishindwa nini kutoa maamuzi?
Kaka, hata kama